بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، Hakika siku ya leo ni siku ya furaha, na sheria yetu ya Uislamu imetuelekeza katika jambo la kufurahi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul, sema ewe Muhammad, waambie, bifadlillah, kwa fadla zake Allah subhanahu, wa birahmatihi, na huruma zake Allah jalla wa ala, fabidhalika, basi kwa hilo, falyafrahu, basi wao wafurahi. Ndio maana wakasema ahlul ilmi min almufassirin, bihadha alladhi jaahum min Allah, kwa hili ambalo limekuja kwa wao kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, falyafrahu, basi na wafurahi kwa lile ambalo limekuja kutoka kwake Allah subhanahu, basi waja wake Allah jalla wa ala wafurahi na hilo. Na sisi tunafurahi kwa sababu ya siku hii yetu ya leo, Idi hii, siku ya leo, siku tukufu, tunafurahi kwa siku hii. Bal qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, inma amara Allah ta'ala bil farhi bi fadlihi wa rahmatihi, hakika si vinginevyo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kufurahi kwa fadla zake na huruma zake Allah jalla wa ala, lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo la kufurahi, mimma yujibu mbisatu nafsi wa nashatuha, ni katika yale ambayo yanapelekea ukunjufu wa nafsi na uchangamfu wa nafsi. Manake jambo la kufurahi katika yale ambayo Katika fadhila zake Allah na huruma zake Allahu jalla wa ala, kufurahi kunapelekea ukunjufu wa nafsi na kunapelekea kupatikana uchangamfu wa nafsi kwa sababu ya jambo la kufurahi. Lidhalika qala ahlul ilmi wa hadha farhun mahmud, na hii ni furaha iliyokuwa nzuri. Kufurahi kwa siku hii ya leo ni furaha iliyokuwa nzuri, na ndio maana wakasema ahlul ilmi kuhusiana na masiku kama haya ya Idi, wakasema ayyamul idi, masiku ya Idi, ayyamu aklin wa shurbin wa lahwin halalin, ni masiku ya kula na kunywa na michezo iliyokuwa ya halali. Yafrahu fiha almuslimuna, wanafurahi katika masiku hayo Waislamu, bifadli llahi wa rahmatihi, kwa fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake tabaraka wa ta'ala. Wayurawihuna an anfusihim fiha, bali pia vile vile wanazistarehesha nafsi zao kwa masiku hayo. Maana tunafurahi katika masiku haya kwa malengo pia vile vile ya kustarehesha nafsi zetu. Faya ibadallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa kuwa sheria yetu ya Uislamu imeliamrisha jambo la kufurahi kwa fadhila zake Allahu jalla wa ala na rahma zake subhanahu wa ta'ala, basi Uislamu umekuja kuzichunga furaha za watu. Pale ambapo itakapokuwa mtu amefurahi, nafsi yake, ndani ya nafsi yake pameingia furaha, basi Uislamu umeleta maelekezo ya kuzichunga furaha hizo, maanake ibakie furaha hiyo ya Muislamu katika kifua chake, na wala wewe mja wa Allah usiwe ni sababu ya kuivunja furaha ya Muislamu mwenzako. Itakapokuwa Muislamu amefurahi, wa imma akawa ni mzazi wako, au akawa ni mke wako, au akawa ni mtoto wako, au akawa ni jirani yako, ikiwa ndani yake kuna furaha ndani ya nafsi yake, Uislamu umeelekeza kuichunga furaha hiyo. Bali Uislamu ukakataza kuivunja furaha ya Muislamu kwa sababu yoyote itakayokuwa, bali si katika mambo ambayo yameelekezwa katika sheria ya Uislamu. Anatuelezea Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akituelezea habari ya moja katika masiku ya Idi, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliichunga na kuihifadhi furaha ya vijakazi wawili aliyokuwa nao Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Anasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwangu mimi nyumbani kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa indi jariyatani, na mimi nina vijakazi wawili, tughanniyani bighinai Bu'ath, wanaimba kwa nyimbo za Bu'ath, nyimbo yani mashairi yaliyokuwa yakiimbwa katika vita walivyokuwa wakipigana al-Aus wal-Khazraj. Wakati ule wa vita, zile nyimbo za vita walizokuwa wakiziimba ili kushajihishana katika jambo la kupambana kwao, ndizo nyimbo ambazo walizokuwa wakiziimba vijakazi hawa wawili. Wa kana dhalika al-yawm yawmul Eid, na ilikuwa siku hiyo waliokuwa wakiimba hao vijakazi wawili kwa hayo mashairi ya Bu'ath, ilikuwa ni siku ya Eid. Wadakhala Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, akaingia Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni baba yake na Aisha na mkwe wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema, mizmaratu shaitan inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hivi mnaimba nyimbo za shaitani ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliona jambo hili la kuimba mashairi haya Si jambo zuri ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wakiimba nyimbo hizo Waarabu, walikuwa wakiimba mashairi hayo Waarabu. Akawakataza Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu, kwa nini mnaimba nyimbo hizi ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikakatika furaha ya mabinti hawa wawili, kwa sababu walikuwa wanafurahi kwa kule kuimba kwao mashairi haya, yale mashairi yaliyokuwa yakiimbwa katika vita. Furaha ya mabinti hawa wawili ikakatika. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr, da'huma ya Aba Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, waache ewe Abu Bakar, likulli qaumin eidun, katika kila watu kuna siku ya kufurahi. Fahadha iduna, basi hii ni idi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu asivunje furaha ya mabinti hawa wawili, kwa kuwa kile wanachokifanya si katika haramu wala si katika yale anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Waache hao mabinti wacheze, waache hao mabinti wafurahi, kwa sababu hichi wanachokifanya wanakifanya kwa sababu ya kuichunga furaha yao katika siku ya Eid. Faya ibadallah, bal kadhalika An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu anatuelezea habari ya baba yake Bashir, pale ambapo Bashir tasaddaqa ala An-Nu'man biba'dhi malihi, alimpa mtoto wake Nu'man kwa baadhi ya mali zake, akampendelea Nu'man kuliko watoto wengine katika watoto wake aliyokuwa nao Bashir. Fantalaqa al-Bashir ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Al-Bashir akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam liyushhidahu ala sadaqati Nu'man, ili ashuhudie juu ya lile pendekezo lake la kumgawia Nu'man kile alichompatia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bashir, afa'alta hadha biwaladika kullihim, je, hili mgao huu ndivyo ambavyo umeufanya kwa watoto wako wote? Huu mgao uliofanya kwa Nu'man ndio mgao ambao umeugawa kwa watoto wako wote? Qala la, akasema hapana, sikugawa hivi kwa watoto wangu wote, hivi nimempatia peke yake Nu'man. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuona hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona ya kwamba kwa jambo hili hakika litaondosha furaha ya watoto wengine. Atafurahi Nu'man, lakini watoto wengine wataikosa furaha kwa sababu wataona mgao aliogaiwa Nu'man ni mkubwa kuliko wao. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ittaqullah, Mtume anamwambia mche Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, waadilu baina auladikum, na fanyeni usawa, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Fa inni la ashhadu ala jawrin, mimi siwezi kushuhudia hii dhulma ambayo umeileta hapa mbele yangu. Fa ashhid ghairi, mshuhudilishe mwingine asiyekuwa mimi. Alikataa alayhi salatu wassalam kushuhudilia jambo ambalo lingevunja furaha ya watoto wengine, akaichunga furaha hiyo ya watoto wengine alayhi salatu wassalam. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake anasema, ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla, matendo ambayo yanapendeza zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, sururun yudkhiluhu ala muslimin, ni furaha ambayo atakayoingiza katika nafsi ya Muislamu. Matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda mno ni mtu kufanya matendo ya kuingiza furaha katika nafsi ya mtu, na wala usiwe sababu ya kuivunja furaha ya mtu. Faya ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea pia vile vile namna gani aliichunga furaha ya mama yake Musa alayhi salatu wassalam. Allah jalla wa ala anatuelezea pale ambapo lamma akthara min qatli dhukuri bani Israil, pindi palipokithiri Pale ambapo palipokithiri kuuawa kwa watoto wa Banu Israil, watoto wa kiume, alipoona Firaun kuwaua watoto wa kiume, palipokithiri katika jambo hilo, pale ambapo hamalat ummu Musa alayhi salatu wassalam, alipobeba mimba ya Musa alayhi salatu wassalam, wada'atuhu dhakaran, na alipojifungua alijifungua mtoto wa kiume ambaye ndiye Musa. Khafat alayhi khawfan shadida, alihofia, aliogopa kwa hofu iliyokuwa kubwa sana, kwamba anaona sasa mtoto wangu anaelekea kuuawa na Firaun, anaenda kuuliwa na Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea ilham, anasema Allahu jalla wa ala, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi, na tukampatia wahyi mama yake Musa amnyonyeshe Musa. Fa idha khifti alayhi, basi pindi utakapoogopa juu ya kuwawa kwa Musa, fa alqihi fil yammi, basi mtupe katika mto, wala takhafi wala tahzani, na wala usihofu na wala usihuzunike, inna radduhu ilayki, hakika sisi tutakurejeshea huyu Musa. Licha ya maneno haya Allahu jalla wa ala kwa mama yake Musa alayhi salatu wassalam, bado nafsi yake mama yake Musa alayhi salatu wassalam ilikosa furaha kabisa, ilikosa furaha, ilikuwa ni nafsi ya huzuni. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, kikawa kifua cha mama yake Musa ni kitupu, ni kifua ambacho hakina furaha, kina huzuni ndani ya nafsi. Lakini angalia Allahu jalla wa ala alirejesha furaha ya mama yake Musa alayhi salatu wassalam. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, faradadnahu ila ummihi, basi tukamrejesha Musa kwa mama yake, kaitaqarra ainuha wala tahzan, ili litulizane jicho lake na ili asihuzunike. Angalia Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaichunga furaha ya mja wake. Mtume alayhi salatu wassalam anaichunga furaha ya umma wake, anazichunga furaha za wale wafuasi wake alayhi salatu wassalam. Vipi mimi na wewe tuwe ni sababu ya kuzivunja furaha za watu wetu, iwe sababu ya kuivunja furaha ya mama yako mzazi au baba yako au mke wako au mtoto wako, kwa jambo lolote utakalolifanya, ikawa ni sababu ya kuvunjika furaha ya mmoja katika hao au ya jirani yako. Fa ya Abdullah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbu al-a'mali ila Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yenye kupendeza zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, sururun yudkhiluhu ala muslimin, ni furaha ambayo itakayoingizwa kwa Muislamu. Fa ya ibadallah, na ndio maana ukiangalia katika siku hii yetu ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha jambo la kuchinja, lakini sio kuchinja tu, bali baada ya kuwa tumeshachinja akatuamrisha tuzigawe zile nyama kwa alfuqara, kwa mafakiri, walmasakin, na maskini, bali kwa watu wa karibu, kwa watu wa nyumbani. Malengo makubwa ni kwamba zibakie furaha zao ndani ya siku kama hii ya leo. Akatuamrisha Allahu jalla wa ala kuchinja, na akamwajibishia kila yule mwenye uwezo aliendee jambo la kuchinja ili kuzichunga furaha za waja wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Akatuambia Allahu jalla wa ala, fa idha wajabat junubuha, na pindi zitakapodondoka mbavu zao hao wanyama tayari mmeshawachinja, fakulu minha, kuleni katika hizo nyama, wa at'imu alqani'a walmu'tarra, na pia vile vile mlisheni yule ambaye ametoshelezeka na mlisheni yule mwenye haja. Akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala tuwalishe na watu wengine. Malengo makubwa ni yapi? Malengo makubwa ni kuziingiza furaha katika vifua vyao, ili watu wafurahi kwa zile nyama, wapate wale nyama. Vipi wewe leo hii mwenye uwezo unashindwa kutoa 150,000 au 200,000 au kiasi cha fedha fulani, ukachinja mnyama ukawaingizia furaha watoto wako?
Ukawaingizia furaha masakin, ukawaingizia furaha alfuqara, ukawaingizia furaha watu wa karibu, unashindwa kutoa kiasi cha fedha. Bali alayhi salatu wassalam alichinja sallallahu alayhi wasallam. Anatuelezea Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshayn, alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kondoo wawili, kondoo wawili aliwachinja Mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Amlahaini aqranain, tena kondoo waliokuwa weupe, tena kondoo waliokuwa na mapembe aliwachinja alayhi salatu wassalam. Malengo makubwa ni kuingiza furaha ndani ya vifua vya wale watu wake, kuingiza furaha kwa masakini. Alichinja Mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe Muislamu usichinje? Bali alichinja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wafadainahu bidhibhin adhim, na tukampatia fidia ya mnyama aliyekuwa mkubwa. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, mnyama huyu ni nani? Anasema bikabshin abyad, kwa kondoo aliyekuwa mweupe, akran, tena mwenye pembe. Alichinja Nabiullah Ibrahim kuingiza furaha, kwanza kutekeleza amri yake Allahu jalla wa ala, lakini pia vile vile kuingiza furaha ndani ya vifua vya watu wake. Faya ibadallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa kumalizia, nuwajihu nasihatana ila nisa, tunaelekeza nasaha zetu kwa wanawake. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma suila, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa alayhi salatu wassalam, ayu nisai khairun, wanawake gani ni wanawake waliokuwa bora? Faqala alayhi salatu wassalam, allati tasurruhu idha nadhara, ni yule mwanamke ambaye anamfurahisha mume wake pindi anapomwangalia. Mwanamke ambaye nafsi ya mwanaume inafurahi pindi pale ambapo mwanamke huyo anapoangaliwa na mume wake. Akataja alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo yanamfanya kuwa mwanamke kuwa ni mwanamke bora ni kuingiza furaha katika kifua cha mume wake. Wakasema ahlul ilmi kwa hili, afdalun nisai wa aktharuhunna barakatan lizawji, wanawake ambao waliokuwa bora na wingi wa baraka kwa waume zao, hiya allati tu'jibuhu idha nadhara ilaiha, ni yule mwanamke ambaye anamfurahisha mume wake pindi anapomwangalia, lihusniha indahu, kwa uzuri wake mbele yake, wama hiya alayhi min zinatin wa nadhafa, na yale atakayokuwa nayo katika mapambo na katika usafi. Maanake hapa anatuelekeza alayhi salatu wassalam, mwanamke ana uwajibu wa kuingiza furaha katika nafsi ya mume wake, hasa kama katika siku ya leo akajipamba, akapendeza, akavaa uzuri, malengo makubwa kuingiza furaha ndani ya kifua cha mume wake pale mume atakapomwangalia mke huyo. Faya ibadallah, hakika kama tulivyoona siku hii ya leo ni siku ya furaha, basi tuyafurahie yale ambayo ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake na rahma zake subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Eidukum mubarak.